Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sheikh Igwe, mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali, napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 233308. Napima kabla ya kumpa mgonjwa tiba aina yote, namfikia mgonjwa ima mgonjwa afika ofisini kwangu. Sifa ya maskini, ukifa maskini umechagua mwenyewe, na wala usiteseke na maradhi mashida aina yoyote. Usikose kupata pete zangu, usikose kupata viumbe, unakupa unachotaka kwa muda wa siku moja bila kafara wala masharti aina yoyote. Tuandae dawa kitaalamu, tusome, tuepuke sana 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 mihemuko. Elimu ya tiba ni ngumu sana, inshallah. Ili upate kitu kizuri lazima upate shida, lazima upate tabu, lazima ukiswa, lazima upate changamoto inshallah. Hakuna jambo jema ima zuri inakuja bila mtihani, haipo na haitakuwepo. Kwa hiyo inshallah, kama umeshapita sana, sasa fursa inshallah, usife maskini bwana kabisa. Wewe ndio utakuwa umechagua na umeamua na uoga wako ima hofu zako na kutokuwa mvumilivu inshallah. Usikose kupata pete zangu, usikose kupata mafuta yangu ya An-Nuru, mafuta yangu ya mashetani na kadhalika. Na dawa zangu naagiza popote, nchi yoyote, mkoa wowote. Matatizo yako mengi sana duniani. Ikiwa umesingiziwa kesi ya kusingiziwa kesi, unaona hii kesi nimesingiziwa kabisa. Sasa hiyo kesi iishe, fanya hivi, safisha. Hata kama mtu yuko jela yuko wapi, kuna utaratibu wa kusafisha tu, wala hamna shaka. Kama yuko nyumbani, safisha mwili, fungua shari zote, ondoa na kadhalika. Kisha sasa chukua mbegu hizi, chukua mbegu za maboga tatu, lakini hakikisha hizi mbegu ziwe hazijapasuka, yani kusiwe na alama ya issue ya kupasuka kwenye hizo mbegu hizi nitakazokutajia hapa. Chukua mbegu za maboga ambazo bado ziko vizuri kabisa, chukua mbegu za sikesike tatu, chukua mbegu za hiliki tatu, chukua limao mbegu tatu. Jumla zitakuwa mbegu 12. Sasa hizi mbegu utaanza kuzimeza siku ya Jumatatu. Siku ya kwanza utameza mbegu tatu za maboga, siku ya pili utameza mbegu tatu za sikesike, siku ya tatu utameza mbegu tatu za hiliki, siku ya nne utameza mbegu tatu za limao. Kwa maana utakamua limao, mbegu zake utazianika upate ambazo zimekauka zote. Utameza tatu tatu usiku saa 8 usiku unameza kwa manuizi. Ile siku ya tano sasa inshallah hakikisha ndio iwe siku ya kesi, ima tarehe ya kusomwa kesi na kadhalika hivyo. Afu uone miujiza, uone maajabu ya hii kazi. Ni rahisi sana lakini ni kali sana. Yani ni rahisi sana lakini ni kali sana. Hii haikwepeshi kwenye kesi za kusingiziwa na kadhalika. Inshallah tuisome, tujifundishe elimu ya tiba hizi zinataka tusome inshallah. Tujifundishe utaratibu wa tiba, njia na kadhalika. Tupime jambo lolote kabla kuliendea. Inshallah ni Sheikh Igwe, napatikana jijini Mwanza, Tanzania.